Kwanza kwa Mwakinyo, kumbuka ndio bondia bora kwa sasa kwa kizazi hiki, lakini pia ndio bondia ambaye anapendwa. Nilifanya research katika mapambano ambayo yanaongoza ama yaliongoza kuwa na watazamaji wengi zaidi. Nilitafuta mapambano kama mapambano 10 tu. Katika hayo mapambano 10, bro, pambano la kwanza ni la Hassan Mwakinyo ambao lilitazamwa na watu wengi zaidi. Yaani takriban watu 900,000 na ushe walitazama pambano lake dhidi ya Anel Tinampei. Wengine 400,000, 200,000, 300,000, 60,000 mpaka 10,000. Umenielewa? 900,000 na something, unaitafuta milioni bro. Watu wametazama pambano la Hasani, watu wanamfuatilia. Kwa hiyo kwanza unatakiwa ujue kwamba ni bondia ambaye anafuatiliwa, bondia ambaye anauzika, bondia ambaye ukiweka pambano lake hata kama anacheza pambano halina ubingwa, watu wanalitazama. Pia ngumi anajua. Alichokifanya Uingereza dhidi ya Samuel Eggington hakubahatisha. Umeelewa? Sijui tu ilikuwaje kwa Liam Smith kiatu kikambana, lakini ni bondia ambaye ana uwezo mzuri. Ni bondia ambaye watu wanaweza wakambeza kulingana na kauli zake dhidi ya wapinzani, lakini ndio ngumi na kutaka uwe vile. Mchezo wa ngumi hautakiwi kuwa mnyonge ndani ya ulingo, lakini pia hautakiwi kuwa mnyonge nje ya ulingo.
Kujibizana hivi.
Yeah.
Kwa hiyo wanachokifanya Mwakinyo na Twaha Kiduku ni chenyewe kile, sio kwamba watu waseme hao wamezoea maneno.
Ni chenyewe kabisa. Kwenye boxing inatakiwa watu wasiseme kwamba huyu anaongea sana. Boxing inahitaji uongee, ujimarket mwenyewe, uwavutie mapromota waweke mzigo, waandae fight, wewe upate pesa. Mabondia wengi, unajua nitakupa siri kwa nini Mandonga anawashinda mabondia wote. Mandonga anapata mechi sana.